Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sasa tunafahamu kwamba tunaishi chini ya agano la rehema na tunafahamu kuwa tunaishi katika kipindi cha neema. Lakini wajua neema, ninajua unafahamu hivi, lakini neema sio kisingizio cha kutenda maovu na kufikiri kuwa unaweza kukosa kuwajibikia maovu hayo. Neema ya Mungu ndiyo nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwetu zinazotuwezesha kutenda mema. Lakini huna kwa kuwa hujaomba. Ikiwa tutamtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote tutampata. Na hakika ninataka kukuhimiza ufanye ombi hili kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku, na ikiwezekana uliombe kila wakati mchana kutwa, pengine mara 10. Bwana, nisaidie ili nitende mema. Je, tunaweza tukajumuisha hilo katika maombi yetu? Bwana, nisaidie ili nitende mema. Jamani, hebu sote tufanye mazoezi. Nisaidie ili nitende mema. Petro wa kwanza 2:15. Na unajua nini? Pengine wewe ni kila mmoja wenu anaweza kuwa mwerevu kuliko unavyoweza kufikiri. Kwa sababu unajua nini? Pengine unajua unapokosa kutenda kitu kwa wema, pengine kuna kiwango kidogo cha hukumu hapo. Hiyo ni faida nyingine ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye hakimu na mshawishi wetu. Unajua, natumai kwamba ninajieleza bayana. Kwa kuwa na uhusiano huu ninaozungumzia, ni kana kwamba ni lazima kuwepo na ubadilishanaji baina yenu. Na kwa hivyo unazungumza na Roho Mtakatifu, naye anakuonyesha mambo ambayo Mungu anataka uyafanye. Hufai tu kuweka kisingizio na kusema, ah, basi hilo ni ngumu, hivi ni vigumu sana. Unastahili kusema, ninataka kufanya kitu unachotaka nikifanye. Ninataka kuwa karibu nawe zaidi, nisaidie. Siwezi kufanya chochote bila wewe. Nisaidie ili nitende mema. Nisaidie ili nisamehe. Nisaidie niwe mkarimu kwa watu. Nisaidie nisiwafungie watu wengine nje ya maisha yangu kwa kuwa walifanya jambo lililoniumiza. Nisaidie. Nitawaambia jambo ambalo Mungu aliniagiza nifanye ambalo halikuwa rahisi kwangu. Na sikulifanya kwa sababu nilitaka kulifanya. Kwa muda wakati wa miaka 10 na 15 nilipokuwa nikifanya hivyo, sikukifanya kwa sababu nilitaka kufanya hivyo. Kamwe sikutaka kufanya hivyo, nilikifanya kwa sababu lilikuwa jambo jema kufanya. Jambo hilo lilikuwa ni kazi ya kuwatunza wazazi wangu walipozeeka. Wazazi ambao hawakunitunza. Na wajua, haijalishi kile ambacho wazazi wako wamekufanyia, bado unao wajibu mbele za Mungu. Yaani babangu alininajisi kwa miaka na miaka, ninamaanisha mara kadhaa wa kadhaa, ni kisa cha kuudhi. Mamangu hakufanya lolote juu ya jambo hilo kwa sababu alikuwa anamuogopa babangu na hata ndiyo, hebu tazama kile ambacho Mungu amefanya. Lakini hoja ni kwamba wajua, walipofikwa na umri mkubwa na afya yao ikaanza kuzorota na ilikuwa bayana kuwa walihitaji usaidizi, mimi sikutaka kuwasaidia. Sikuwa na sababu yoyote ya kuwapa usaidizi. Sikutaka kutumia pesa zangu kukidhi mahitaji yao. Sikutaka kufanya hayo. Lakini nilifahamu ni vyema. Nilifahamu hivyo. Na hata saa hii ninaye shangazi ambaye ni mjane. Hawakuwa na mtoto, na wakati mjomba wangu alikuwa anaugua sana, nilimwahidi kuwa ningemtunza shangazi wangu. Na hiyo ilikuwa kama safari ya miaka 25 hivi. Na mimi bado huenda kumtembelea katika hospitali ndogo alipo kila wiki au wiki mbili, na wanangu wawili wa kike huenda mara kwa mara. Na wajua nini? Ni hakuna uhusiano wa karibu vile kati yetu, lakini ni vyema tu. Yeye ni jamaa wangu, hana mtu yeyote wa kuwa naye, na ni vyema kwangu kuwa naye.
Jamani, ikiwa unataka kubeba upako thabiti maishani mwako, unaanza tu kufanya kilicho haki kwa sababu ni haki, na unasahau kuhusu namna unavyohisi kukihusu au kile kitakacho kugharimu. Mungu, ikiwa utasema ni chema, basi nataka kufanya kilicho chema. Ninakwambia hivi, upako wa Mungu utakuzidisha maishani, utakuwa na amani maradufu. Ninafikiri kuwa afya yako itakuwa bora, utakuwa thabiti zaidi. Sidhani kama tunajua jinsi mambo haya madogo tunayojaribu kuyapuuza hujikita kwenye dhamiri zetu. Na sharti tuepuke kutumia kisingizio cha basi siwezi tu, siwezi tu. Naam, waweza. Kwa usaidizi wa Mungu ninaweza kufanya kila kitu kupitia kwa Kristo ambaye ndiye nguvu yangu. Sasa kumbuka, maumivu kabla ya furaha. Petro wa kwanza 2:15. Kuna maandiko matatu tofauti katika kitabu cha Petro yanayokuonyesha kile Mungu anasema kuhusu kutenda haki. Maana Mungu anataka muweze kuyakomesha maneno ya kijinga ya watu wasio na akili kwa matendo mema mnayofanya. Petro wa kwanza 3:17. Maana ni afadhali kuteseka kwa sababu ya kutenda mema, kama Mungu akipenda, kuliko kuteseka kwa sababu ya kutenda uovu. Sasa tazama, siwezi hata kusimama hapa na kuahidi kuwa ikiwa utatenda mema basi kila mara utapata kuzawadiwa papo hapo. Kuna wakati ambapo unaweza kutenda mema na ionekane tu kana kwamba matendo yako yatakosa maana. Na nitajizatiti kuambia haya. Unaweza ukahitajika kumshughulikia mtu tofauti vyema kwa muda mrefu maishani mwako kabla aanze kukushughulikia vyema. Na kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda asianze kukushughulikia vyema. Lakini unajua nini? Wewe ni wa Mungu na unaishi mbele zake na unatenda mema kwa sababu ni vyema. Na hebu nikwambie jambo, zawadi yako kutoka kwa Mungu ni nzito kuliko chochote kile unachoweza kupata kutoka kwa mtu yeyote. Ninatumai kuwa kwa hakika mambo haya yanakuingia moyoni na kukufikia mbali akilini. Ninazungumza kuhusu uhusiano. Ninazungumza kuhusu kuishi mbele za Mungu. Wangapi wenu wamewahi kusikia juu ya ndugu Lawrence ambaye aliandika kitabu kiitwacho Practicing the Presence of God? Sawa. Ikiwa hujawahi kusoma kitabu hicho, ni kijitabu kidogo sana. Niko na nakala iliyochapishwa mwaka 1910. Nami hukitwaa na kukisoma. Kinahusu mtawa fulani aliyefanya mazoezi ya uwepo wa Mungu. Mojawapo ya mambo aliyosema ni, ninafurahishwa sana kuokota karatasi kutoka kwenye vumbi kwa upendo wa Mungu tu. Asubuhi ya leo tulipotoka chumbani kule hotelini, niliondoka huku nikifikiri kuwa Dave alikuwa anakuja nyuma yangu, ila hakuwa anakuja, na kwa hivyo nilikuwa nafikiri unafanya nini? Jamani, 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 jamani. Wajua, hatimaye alipotoka nje nilimuuliza ulikuwa unafanya nini? Alinijibu, nilikuwa nazima taa zote ulizokuwa umeziacha zikiwaka. Kwa sababu naona hilo ni jambo tunalohisi kwamba ni vyema kufanya. Basi kwa nini nizime taa za hoteli? Mimi ninalipia chumba. Naam, haya yanaturudisha kwenye kauli ile, watendee wenzako namna ungelipenda wakutendee. Ninakwambia hivi, Roho Mtakatifu atachukua usukani maishani mwenu. Yaani sijui kama mlijua mlikuwa mnafanya nini mliposema nimetoa kila kitu kwako, njoo unijaze na Roho wako. Sikutaka kuambia haya mapema hii, lakini sasa hatuwezi kuepuka, mambo ni kuwa tofauti kwa hakika. Lakini je, hupendezwi na hilo? Je, halitakuwa na thamani? Kwa sababu tazama sasa, unaye mtu anaishi ndani yako ambaye atakuwa na usemi juu ya mambo yote utakayofanya.
Na mengi ya hayo mambo yatakuwa mema. Mema, ninapendezwa na wewe. Lakini napokosa kuwa hivyo, Mungu nisaidie. Nisaidie nitende mema. Petro wa kwanza 4:19. Kwa hiyo wale wanaoteseka kufuatana na matakwa ya Mungu wanapaswa kwa matendo yao mema kujiweka chini ya muumba wao ambaye ni wa kuaminika kabisa. Hebu tuseme kwa mfano, ulikuwa unataka kupandishwa cheo kazini na mtu mwingine ambaye humpendi akapandishwa yeye. Na umefanya kazi pale kwa muda mrefu kuliko yeye. Hakika unafanya kazi kwa bidii kuliko yeye, lakini cheo amepata na umemkasirikia sana, umemkasirikia bosi wako, umekasirikia kampuni, umemkasirikia kila mtu. Mungu nisaidie nitakapokwenda kazini kesho nitende mema. Nisaidie Mungu nisiwe na machungu. Nisaidie Mungu nisiwe na chuki. Nisaidie kuweka imani yangu kwako na kuamini kuwa ikiwa hilo ndilo ulikuwa unataka ungeliwezesha kuwa, na ikiwa hukuliwezesha kuwa, basi uliniendelea kitu kingine bora zaidi. Na kisha unaenda kwa furaha na bashasha yote, unamwendea mtu yule aliyepandishwa cheo ulichokuwa ukitaka na umwambie hongera kwa kupandishwa cheo, ninakutakia kila laheri. Kisha unaondoka pale, Mungu nisaidie kufunga mdomo wangu. Yesu aliambia wafuasi wake katika kitabu cha Yohana sura ya 13 kuhusu kuosha miguu, na alichomaanisha hasa ni kuwa tu mtumishi kwa watu wengine hata katika mambo madogo. Na anasema wabarikiwa ni nyinyi mjuao mambo haya ikiwa mnayatenda. Wajua kuna uwajibikaji katika kuja kanisani, sijui kama unafahamu hivyo au la. Lakini wewe jamani, nimekupa ujumbe wa kutosha wikendi hii, na hivyo sasa hufai kurudi nyumbani na kuishi tu namna umekuwa ukiishi. Petro wa kwanza 4:1-2. Maadamu Kristo aliteseka kimwili, nanyi pia mnapaswa kujiimarisha kwa nia hiyo yake, kuteseka kwa subira kuliko kukosa kumpendeza Mungu. Wangapi wenu mnayaona haya? Maana mtu akishateseka kimwili, na hili halizungumzii kuhusu kuteseka kutokana na majanga na wajua mambo ya kuogofya yanayokutokea na kila aina ya maradhi. Kuteseka kimwili kunamaanisha kuwa mwili wako utakataa kufanya mambo mengi ambayo unajua ni mema kufanya, na kwa hivyo mwili wako huenda ukateseka. Wangapi wanaweza kuhisi mwilini mwako unapokuwa unateseka? Sawa sawa. Ninamaanisha kwa hebu jaribu tu kupunguza uzito wa kilo 7 na uone ikiwa mwili wako hautateseka. Mwili wako utakwambia kuwa una njaa, unakufa, huwezi kuwa hivyo. Hivyo, maana mtu akishateseka kimwili, kuwa na akili ya Kristo, hahusiki tena na dhambi kwa hiari na kukoma kujipendeza na kupendeza ulimwengu, badala yake ampendeze Mungu. Ninadhani kiini cha kile ninachosema leo ni kwamba nafikiri muda umewadia kwetu sisi kama kanisa kueneza ujumbe kwamba wakati umefika kwetu wa kukoma kuishi kwa kujipendeza na kuwapendeza watu wengine, na badala yake tujinasue kutoka kwenye minyororo hiyo na tuseme, ninachagua kuishi kwa kumpendeza Mungu, lakini nitahitaji usaidizi kwa wingi. Roho Mtakatifu, nijaze kila wakati, kila siku, na unisaidie, nisaidie, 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 sio tu kupata yale ninayotaka, ila pia nisaidie kuishi kwa kumpendeza Mungu. Nisaidie nitende mema. Mstari wa pili. Tangu sasa basi, maisha yaliyowabakia kuishi hapa duniani yanapaswa kuongozwa na matakwa ya Mungu, sio na tamaa za kibinadamu. Wajua, maumivu haya ya kimwili ndiyo sababu inayofanya watu wengi zaidi kutofuata neno, kwa sababu kufuata neno hutusukuma zaidi. Ninaweza nikayaondoa maumivu kwa kutotii, lakini pia nitaondoa baraka ambazo zingetokana na kutenda wema. Ninaweza kujua kwamba ninapaswa kunyenyekea katika hali hii, lakini sitahisi maumivu yoyote hadi pale nitakapotenda. Wajua, kunisikiliza nikihubiri haya sio uchungu. Nyote mnakubaliana nami. Hata mmepiga makofi na kushangilia baadhi ya vifungu. Lakini utalazimika kwenda nyumbani. Utalazimika kwenda nyumbani. Ilikuwa ajabu jana usiku. Tulikuwa tunakuja kuelekea kwenye maegesho ya magari na kulikuwa na magari mengine, na hivyo yani dereva wetu hakuondoka mbele ya binti huyu, badala yake alivuka kwenye laini ya trafiki na mwanamke aliyekuwa kwenye gari na dereva akampungia mkono. Lakini tazama, jambo la kuhuzunisha ni kuwa ikiwa binti huyu angelijua ilikuwa ni mimi niliye ndani ya gari, hangefanya hivyo. Lakini hoja ni kwamba hatupaswi kumtendea yeyote, kwa sababu hilo linatufanya kuwa watu wa kuheshimu binadamu, jambo ambalo Yesu anatukanya. Ndiyo, ninapatwa na furaha sana, siwezi kuzuia. Kwa hivyo hutawahi kuhisi uzito wa ujumbe huu hadi pale utakaposimama kutoka ulipo na mtu akukanyage kwenye vidole au uende kwenye eneo la maegesho na mtu mwingine akuzuie kuingia. Hebu niwaeleze jambo. Ukiwa unasubiri, ukiwa umekuwa ukisubiri kwa dakika 5 ili upate nafasi ya kuegesha gari lako, umekuwa pale ukisubiri mtu ambaye amekuwa pale kwa muda mrefu aondoke, amekuwa hapo na taa zake zikiwa zimewaka, na unashangaa, kwani hunioni? Na kwa nini hungetoka tu kwenye nafasi hiyo kwenye maegesho na kuniachia nafasi hiyo? Na wewe huhisi vipi wakati ambapo punde tu anapotoka kwenye maegesho mtu mwingine anatokea ghafla? Wush! Mwili hujidhihirisha. Hebu niwaambie jambo. Unajua kwamba umefika katika kiwango fulani cha juu cha ukomavu wa kiroho ambapo unaweza ukahisi hasira na badala yake useme tu hivi, ubarikiwe. Jamani, ninakwambia ni afadhali uwe tayari. Kunaenda kuwa na mambo fulani ambayo huenda yasiweze kufanya kazi tena. Sawa, kuna kauli nzuri kwako hapa. Pengo kati ya hamu ya kutenda na kutenda hubainiwa na kiwango cha maumivu mtu yuko tayari kustahimili ili kutenda mapenzi ya Mungu. Mara nyingine sio? Pengo kati ya hamu ya kutenda na kutenda hubainiwa na kiwango cha maumivu mtu yuko tayari kustahimili ili kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kila mmoja wenu anayeketi hapa leo, siwezi kufikiri kuna mtu yeyote aliye hapa au hata yeyote anayetutazama kupitia kwenye runinga ambaye hataki kufanya kile ninachozungumzia sasa hivi. Wangapi wenu kwa hakika wanataka kufanya kile ninachozungumzia sasa hivi? Sawa sawa. Lakini nakulazimu kurudi nyumbani na kukifanya. Basi unajua nini? Nimekumbushwa tu sasa hivi kuhusu yule mwanaume G. Sijui kama alikuwa na mashetani au kama alikuwa kipofu au kiwete, lakini alikuwa na tatizo kubwa na Yesu alimponya. Na alisema, nataka niende nawe popote pale utakapokwenda.
Naye Yesu akasema, nenda nyumbani na uwaonyeshe mambo gani makubwa nimekutendea. Kwa hivyo cha muhimu si kwamba ujiunge na kikosi changu cha kusafiri sasa, bali cha msingi ni kwamba kila mmoja wenu arudi kule anakoishi, anakofanya kazi, shuleni, majumbani, katika majanibu zenu, na uwaonyeshe, sio kuwahubiria haswa, lakini kuwaonyesha yale mabadiliko ambayo Mungu amefanya kwako. Amen. Oh, Yesu. Luka 5:1. Siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, na watu walikuwa wamemzunguka wakisongamana, wanasikiliza neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni Petro, alimtaka Simoni aisogeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa. Akaketi chini akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua. Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki. Sasa kwa haraka tu ninataka mgundue kwamba watu hao walikuwa wanavua samaki usiku kucha, hawakuwa wamepata chochote. Walikuwa wamerudisha mashua zao, wakazisafisha, wakasafisha nyavu zao. Na sasa Yesu akaja na wazo hili nzuri kwamba wanapaswa kurudi na kuanza upya. Simoni akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema, nitatupa nyavu. Sasa nina maana kwamba nimehubiri msururu mzima kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 5. Ni mojawapo wa sehemu zinazopendeza kwenye Biblia kwa sababu ninaona kitu mle ambacho ninafikiri ni muhimu. Petro anasema kimsingi kuwa, tazama, sitaki kufanya hivyo, sihisi kufanya hivyo, na sidhani kama ni wazo zuri. Tayari tumekuwa kule majini, hakukuwa na samaki, tumechoka, tunataka kwenda kulala, hatutafanikiwa, lakini kwa sababu ulisema nifanye, nitafanya. Jamani, kunapofikia aina hii ya uhusiano na Mungu, ukweli ni kwamba hatuhitaji kupiga kura. Sasa tazama kinachofuata. Mstari wa 6. Hii inastajabisha sana. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi, hata nyavu zao zikaanza kukatika kwa sababu samaki wote walikuwa wamewavua. Wakawaita wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili samaki, hata karibu zingezama. Sasa ujumbe ni huu: ikiwa tutatenda mema na kutenda kile Mungu anasema kwa usaidizi wake Roho Mtakatifu, bila kujali kile tunachofikiria au jinsi tunavyohisi au kile tunachotaka, basi Mungu anaenda kujaza mashua zetu na kujaza nyavu zetu, na zinaenda kujazwa tele, na tukawa na zile za ziada zitakazowasaidia watu wote walio karibu kujaza nyavu zao. Jamani, ni wakati wa kuwa na njia mpya ya kuishi. Asante Yesu.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.